Anaishi na wazazi wake na bibi yake. Siku moja bibi yake akamwambia Kara, twende kanisani. Kanisa hilo lilianzishwa na wamishonari huko nchini Chile. Walienda, walipofika kanisani walimkuta mishonari anahubiri. Alisema, Yesu anatupenda, Yesu anatusaidia. Ndipo Kara akawaza, akajiuliza maswali mengi sana. Je, Yesu ananipenda? Kara alijiuliza mambo mengi sana, akasema, je, Yesu ndiye alimsaidia baba yangu kujenga nyumba yetu? Je, Yesu ndiye anamsaidia mama yangu kufanya kazi zote za nyumbani? Baada ya ibada, Kara na bibi yake walirudi nyumbani. Walimkuta mama yake Kara anatafuta kikaango kwa ajili ya kuandaa chakula cha mchana. Mama yake hakukipata kikaango. Kara alikuwa na njaa sana, akasema, mama, ninahitaji chakula. Mama yake akasema, kikaango cha kuandalia chakula sikioni. Kara akaanza kumsaidia mama yake kutafuta kikaango. Akatafuta huku na huku, hakuna kikaango kikapatikana. Kara akaendelea kutafuta, akaenda chumbani kwake. Alipofika kwenye kabati akakuta nguo tu. Akaangalia, akaangalia, akaona boksi lenye midoli ya kuchezea. Hakuwa na haja ya kufungua hilo boksi, aliendelea kutafuta. Akaona mdoli mmoja umeanguka chini. Akamchukua yule mdoli akamuweka kwenye, akafungua boksi ili amuweke. Alipofungua ile boksi akaona kile kikaango kilichopotea. Alifurahi sana, akaruka ruka, akamwomba Mungu akasema, asante Yesu, umenisaidia, nimekipata kikaango. Akaenda kwa mama yake mwenye furaha sana. Mama yake akamuuliza, kwa nini unafurahi? Kikaango hiki umekipata wapi? Kara akajibu, Yesu amenisaidia. Sadaka yangu uliyotoa huko nyuma itasaidia kujenga chuo cha wainjilisti huko nchini Chile. Endelea kutoa sadaka yako ili kueneza neno la Mungu ulimwenguni kote. Mungu na